Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, siku nyingi tumekuwa tukisema kwamba uhusiano baina ya Rais William Ruto na Rigathi Gachagua umeweza kuharibika pakubwa sana, na sasa ukweli wa mambo umeweza kujulikana siku ya leo, ambapo mtazamaji, tunajua vizuri kwamba Rais William Ruto ni kwamba ameweza kuondoka nchini, ameweza kuelekea katika taifa la Marekani kwa ziara ya kitaifa, lakini sasa taarifa ambazo zimeweza kuwashtua wengi wa Wakenya ni kwamba Rigathi Gachagua ameweka wazi kwamba hajawaambiwa na Rais William Ruto kama anaondoka nchini kuelekea taifa la Marekani. Hii ikionyesha kwamba uhusiano baina ya Ruto na Rigathi Gachagua ni kama umedidimia, na vile vile Rigathi Gachagua ameweza kuzungumzia masuala ya kuweza kukosa kuhudhuria mikutano kadhaa katika maeneo ya Nyeri, na ambapo Rigathi Gachagua amefunguka na kuweka wazi kwamba sasa yeye si eti kwamba alikataa kuweza kuhudhuria mikutano hii ambayo ilikuwa inahudhuriwa na Rais William Ruto, bali alikuwa anawakilisha Rais William Ruto eneo la Kirinyaga. Lakini taarifa zimeenea kwamba sasa Rais William Ruto na Rigathi Gachagua mambo yanaonekana kuwa mabaya zaidi, ambapo hii leo Rais William Ruto ameondoka nchini na anaelekea taifa la Marekani kuweza kuhudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba hata Rigathi Gachagua hana habari yoyote kwamba Ruto ameondoka nchini kuelekea taifa la Marekani. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, mtazamaji, unafikiria kwamba uhusiano wa Rais Ruto na Rigathi Gachagua utaendelea kweli? Ambapo sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba ni kama mambo yameonekana kuwa tofauti na Rigathi Gachagua ameanza kucheza kama kiongozi wa upinzani.